Hello my good people, mambo vipi Kadala timu, mko poa? Jamani, hongereni sana kwa kuvuka mwaka. Mungu awatunze, Mungu awabariki, Mungu awafanikishe, Mungu awafungulie milango yote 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 ya baraka. Yale ambayo mwaka jana hayakuweza kufanikiwa, basi mwaka huu Mungu akayafanyie njia na yaweze kufanikiwa. Wale wanaotaka kufuga, Mungu awape mitaji mapema sana. Nawapenda sana jamani. Yes, now today leo nilikuwa nataka nirudie hii dawa hii ESB3. Nimeona watu wanaulizia sana hii dawa. Hii dawa ni nzuri sana. To be honest, hii dawa ni nzuri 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 sana. Ukiona kitu nakizungumzia mimi ujue nimekitumia. Na hii dawa inadili na magonjwa makubwa matatu. Coccidiosis, kuhara damu, alafu typhoid, alafu na kipindupindu. Hii dawa inasaidia sana na ukinunua imeandikwa hapa, imeandikwa kwa Kiingereza lakini imeandikwa kwa Kiswahili upande wa pili. Anasema kwa Kiswahili upande wa pili, anasema dawa ya kutibu magonjwa kama coccidiosis kwenye mabano amesema kuhara damu, fowl typhoid kwenye mabano amesema homa ya matumbo, alafu na fowl cholera ambayo ni kipindupindu. Kwa hiyo hii dawa inakusaidia sana. Ukipata nafasi wewe inunue hii dawa, lakini ni kwa kuku wakubwa. Angalizo ni kwa kuku wakubwa. Wakati wote huwa nasema tumia hii dawa kwa kuku wakubwa, sio kuku wadogo. Sawa jamani? Kwa hiyo utaitumia hii dawa itakusaidia sana. Kwa kuku kama hawa wa kwangu itakusaidia sana. Now I'm empty. Sasa hivi niko empty kwa sababu sasa wameisha kabisa, wamebaki sijui 20 na ngapi, wamebaki tu wa kula. Unaona eh? Kwa hiyo niko empty, najipanga kwanza watoto waende shule, alafu ndo niingize wengine. So tunapopeana hapa maagizo au maelekezo ni vizuri uyafuate. Kuku kuanzia miezi 3 hivi unaweza ukawapa hii dawa ikakusaidia sana, lakini bila kusahau vitamini. Nipo pia kwa ajili ya kujibu maswali. Watu wananiuliza jamani, alafu watu mnanipigia simu mpaka sikukuu ya Christmas jamani. Sasa mimi nahitaji kutulia na familia yangu. Alafu Christmas natakiwa kutoka. Alafu mwaka mpya jamani, na mimi sinatulia na familia yangu. Sasa mtu anapiga simu usiku mchana mpaka Christmas mpaka mwaka mpya, I'm sorry. Mnatakiwa mnipe break kidogo, sawa eh? Nilikuwa nataka nijibu maswali, watu wananiambia kuku anadonoana sana. Ipo hivi. Yaani maswali yenu yote hapo kwenye YouTube channel majibu yapo. Ni wewe ku scroll down au pandisha hizo video zangu. Fika kwenye page yangu hapo, itafute page yangu yenyewe iliyopo ambayo imeorodhesha video zangu zote. Angalia mbona nimeandika tiba kudonoana nini nini nini, utapata dawa nyingi sana kuliko hata ukinipigia simu naweza nikakutajia pengine njia moja tu. Lakini kwenye video humu kuna njia nyingi sana za kuzuia hiyo. Nimeshasema kudonoana ni ukosefu wa madini ya calcium kwa huyo kuku. Na kutokana na ukosefu wa madini ya calcium, kuku huyo anazalisha tabia chafu kabisa za kuku. Ni pamoja na kudonoana, kutoa matumbo, yani wanauana kabisa. Ukifanya mchezo wanauana kabisa. Utakuta siku amevuta utumbo kutoka kwa mwenzao. Lakini pia inaweza hata ikasaidia ikawafanya wao wanakula mayai, wewe hautaambulia yai hata moja hapo. Kwa hiyo yani ni tatizo kubwa usipolishughulikia mapema. Na huwa anasema kuku wako wanapofika miezi 2, anza kuwalisha DCP kwenye maji, DCP kwenye chakula, DCP kwenye maji. DCP ni kila siku kila siku. Ile DCP inasaidia sana kuondoa hayo magonjwa, kuwapatia hayo madini ya calcium. Sasa unapoenda kununua chakula kwa ajili ya kuchanganya, kuna ule unga wa chokaa, nunua kilo 5, changanya kwenye chakula chako, hata mchanganyiko wa kilo 10, wa debe 10, changanya kilo 5 hata kilo 10, kwa sababu lengo tunataka wapate calcium ya kutosha. Alafu mifupa, unga wa mifupa ule nao nunua kilo 5 au kilo 10, nauzwa 400 tu kilo. Unaona? Kwa hiyo nunua kwa wingi ili kuku wako wasije kuzalisha hiyo tabia. Ni tabia chafu sana, tabia haipendezi, inakatisha tamaa. Alafu yani inakuharibia mpango mingi yani. Hata kutaga hawezi kutaga vizuri unajua. Hata wakitaga wakati mwingine mayai yao hayakomai, yanakuwa malaini kwa sababu ya ukosefu wa hayo madini. So tafuta video hapa itakusaidia sana. Tunaelewana wapenzi? Mimi nawapenda sana. Muwe na siku njema, endeleeni kupumzika jamani.